Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya
We came late, so we are sorry, and I apologize for that. And I don't know what will happen tomorrow. I would like, but I don't know. But what, of course, we hope, it's to do a good performance, a good game, because it's a big game against a big team. And you play against Yanga, you don't play against a team or a club, you play against an institution with what everything is behind it. So it can be a special game, I can say, in this, but it's not special on the other way because it's on, at the end, if you win, it's only 3 points. So we prepare the team the best we can. I think we are ready to play this game. We have a plan, and what is important, it will be to respect the plan.
Yeah, we've got to know what is going to happen tomorrow. That fans will witness a beautiful game, competitive game. Thank you. Now ni wakati wetu sasa kuuliza maswali kwake coach. Swali la kwanza, karibu.
Coach, the first competitive match you played this season was against Young Africans, and in the first matches of the Shield game, and you lost 2-0. This time around, it's a league game, going to a league game and in the second position in the league. How is it giving you strength to fight a team that you lost for the first competitive match?
I think it will be a different game. It was a pre-season game, official game, but pre-season game. Now we are on a good way, on a positive way, and we want to continue like this. So for us, it's another opportunity to play against Yanga, because it's always, like I said, a big game. It's a pleasure to play this kind of match. That's why we are doing football. That's why the player are professional players, because they want to play this kind of game. So, like I said, we have a plan. We will try to respect this plan. We ask the player to stay focused on the game. Whatever happens on the pitch or outside the pitch, it's important to keep our concentration.
Thank you. I still have spots for three questions. 21, yes.
Yes, coach. Your squad seems to play very good in the first half, 45 minutes. But the second half, they seem to lose concentration. Why Yanga wins the game. How much have you prepared to solve those problems?
You are right, but if I said, I tell you, I will discover the plane. So no, but you are right, effectively. Our first round, it's most of the time better because we play with energy, and some. But it's normal. I don't think it's only our team, because when you have a first half with a lot of energy, like we play, it's normal that the second half it's a little bit more difficult. After that, when physical it starts to be difficult, because maybe that's the problem, you have to keep a good organization. And like I said, to stay focused on the plane and to keep the concentration. I think that's the way for us. If we want a chance to beat Yanga tomorrow, that's the way for us.
Asante. Swali la tatu. Swali la tatu, yes.
Coach, in the last two games that you played, Dodoma Jiji and I don't know the last game, you created a number of chances.
Tanga.
And in the last two matches, you only used one chance that you got a goal in the second match. Still, there is a little misuse of chances that are created, and you're playing against a team with the toughest, we can say in this season, with the toughest back four, because in the NBC Premier League, there are two teams that have allowed few goals, and that is Young Africans and Tabora. Playing with such a team and some of your players, I can say that not using most of the chances that you create, isn't it a challenge going to the next match?
Yes, it will be, but it's never easy to score a goal. It's a difficult moment in the game. But it's better to have opportunity to score than to not have opportunity to score. It means that what we are doing before, now the last pass or the pass before, we are okay with it. Now it's, like we said in French, the finishing. So we are working on it. Every week we are working with the player, the offensive player, and for sure it will be okay. But against Dodoma, we score a good goal, if you remember. And it's not us who decide that it's not a good goal.
Swali la mwisho. Yes.
Coach, which promise are you going to give the soccer fans that you are going to come with a surprise for the tomorrow's game? Which surprise are you going to come with it tomorrow?
I don't understand the question.
Yeah, surprise for the tomorrow's game. Which surprise have you prepared?
Surprise.
If you have any surprise for football fans, Azam FC fans.
We have a lot of surprise. We should wait tomorrow.
You want to
Yes, I hope. No, but I don't know if we have surprise, to be honest, but we have a plane, okay? And maybe in this place you will find surprise. But what we hope, it's not really your question, but what I want to say is what we hope is that the sportive aspect will decide the issue of the game. That's all. And may the best team win tomorrow.
So you better wait to be surprised tomorrow. Thank you, coach. And now we welcome Captain aje kwenda kuwavaa Young Africans Sports Club kwenye mchezo wa kesho ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 12:30 jioni.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pili, maandalizi kama maandalizi yameshatimia kwa asilimia kubwa. Tunasubiri siku ya kesho itimie tuweze kukitoa kile ambacho walimu wetu walichotupatia kuweza kukitoa katika mchezo wa kesho. Lakini morali za wachezaji ziko juu, kwa maana tunaamini kila mchezaji ni anapenda kucheza mchezo mkubwa kama wa kesho, na naamini kila atakayepangwa katika nafasi atajitoa kwa asilimia 100 kuipambania timu yetu kupata pointi 3.
Asante, na nikaribishe maswali manne kwake. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Swali la kwanza kwake, karibu.
Lusajo, kama ambavyo imeelezwa hapa kwamba mara kadhaa mmekuwa mkikutana na Yanga mnapoteza michezo yenu, labda mazungumzo yenu sasa, mkiwa mazoezini, mkiwa nyumbani kwenu kuelekea mchezo wa kesho, mnazungumza nini kuhusiana na mchezo wa kesho?
Karibu.
Tukizungumzia michezo ya hapo nyuma tuliyopoteza against wao, ninaamini sisi na benchi letu la ufundi wote tunalichukulia kama funzo kwamba kwa siku ya kesho lisitokee, na yale makosa tuliweza kuyafanya tukaweza kuruhusu hizo mechi kufungwa, na naamini kwa siku ya kesho walimu wetu wameyafanyia marekebisho kuweza kutotokea na tuweze kushinda katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la pili kwake. Swali la pili.
Kwa upande wenu wachezaji, mara nyingi nyinyi mmezoea kucheza pale Azam Complex, mnakwenda kucheza Benjamin Mkapa Stadium ambapo inaonekana kidogo mnapata tabu. Labda hili kisaikolojia mmejiandaaje kuhakikisha kwamba mnapocheza kwa Mkapa haina tofauti sana mnapocheza Azam Complex?
Utofauti wa kucheza Complex na kucheza Mkapa Stadium, ninaamini kwa wachezaji sisi hamna utofauti wote, kwani viwanja vipo vingi vinavyotumika kwa ajili ya ligi. Ninaamini tukiwa Complex tupo yani tupo nyumbani, uwanja wetu yani wa nyumbani, lakini tukiwa uwanja kama kwa Mkapa tunaamini pia tupo tena nyumbani, kwa maana uwanja kwa Mkapa ni uwanja mzuri, ni uwanja unaotembeza mpira vizuri. Ninaamini tutaonyesha mchezo, tunaweza kuonyesha Chamazi, tunaweza kuonyesha na pale.
Yes, karibu.
Timu yenu ni moja ya timu ambayo imeruhusu magoli machache katika ligi kuu, hadi sasa ni magoli mawili. Unaenda kukutana na timu ambayo imefunga magoli mengi katika ligi kuu, wamefunga magoli zaidi ya 15. Nyinyi kama safu yenu ya ulinzi mmejiandaaje? Kwa sababu Young Africans wamekuwa ni watu ambao wanafika sana golini na wameweza kufunga magoli mengi na nyinyi mmeruhusu magoli machache.
Ukizungumzia kwenye yani kutoruhusu kwa timu yetu, ninaamini walimu wetu nini wanafanya kazi kubwa sana tu hapo mazoezini kuweza kutuweka katika sehemu ambazo tunazotakiwa kuwepo muda mwingi wakati tunaotakiwa kudefend. Lakini pili, Yanga kama Yanga ni wana washambuliaji wazuri ambao wanaweza kukupa goli muda wote na anaweza kufunga mtu wote. Kwa hiyo ninaamini Kwa defensive tuliokuwepo nayo Azam FC ni defensive nzuri ambayo kuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwazuia wachezaji wa Yanga kutopata bao. Haimaanishi kwenye kudefend tuna defend mabeki peke yetu. Kudefend sasa hivi nimekuwa ni formula ya timu nzima. Kwa hiyo ninaamini timu kama timu tutafanya kazi nzuri kuweza kuzuia kutofungwa bao.
Asante sana Lusajo, na niwashukuru kwa kushiriki mkutano huu. Niwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo huu.
Shukrani sana.